Tarehe 1 mwezi wa 9 2024 kumetokea tukio la mtoto Dominika Damasi Mwaluko wa miezi 6 wa mtaa wa Mbuyuni kata ya Kizota kulawitiwa na kuuawa na mtu anayesadikiwa kuwa ni baba yake mzazi. Lakini pia tarehe 5 mwezi wa 9 2024 kumetokea mauaji ya watu wawili katika mtaa wa Muungano A kata ya Mkonze. Watu hao ni mama aitwaye Mwamvita Mwakibasi na binti yake aitwaye Salma Ramadhani, binti wa darasa la 6 wa shule ya msingi Mkonze kata ya Mkonze. Matukio haya yameendelea kutokea katika wilaya ya Dodoma mjini ambapo siku ya kuamkia tarehe 16 mwezi wa 9 2024 kata ya Nala mtaa wa Segu Bwawani kumetokea tukio la watoto watatu kuuawa, wawili wakiwa wamechomwa moto na mama yao kujeruhiwa vibaya, na mpaka sasa hivi yupo hospitalini na anaendelea na matibabu. Hayo ni baadhi tu ya matukio katika wilaya ya Dodoma mjini ndani ya wiki tatu. Hali hii imetishia usalama wa wananchi katika mkoa wetu wa Dodoma. Umoja wa Wanawake wa mkoa wa Dodoma umekuwa ukishirikiana na wahanga wa matukio haya kwa kushiriki mazishi, kuwatia moyo, kuwafariji na aidha tunashukuru wananchi wote kwa ushirikiano wao na uongozi wa chama na jumuiya zake pamoja na serikali na vyombo vya usalama katika ngazi zote, na kipekee tunawashukuru sana uongozi wa UWT Taifa kwa kuwa mstari wa mbele kwa kushirikiana nasi na kushirikiana na wahanga wa matukio hayo. Tunalaani vikali vitendo vya ukatili vinavyoendelea dhidi ya wanawake na watoto pamoja na jamii ya ndani ya mkoa wetu wa Dodoma na taifa kwa ujumla. Rai yetu kwa serikali na jeshi la polisi lichukue jitihada za makusudi na za dhati za kuwabaini wahalifu wanaotenda matukio hayo na kisha kuchukua hatua kali za kisheria ili kukomesha tabia hiyo na hapo kuruhusu hata sheria sasa zifuate mkondo wake. Matukio haya yanapojitokeza, sisi tunatoa rai kwa jamii. Jamii ishirikiane na wahanga wanapopata matatizo hayo ili kuwafichua wale ambao wanahisiwa au wanatuhumiwa kufanya matukio haya. Jamii isiwatetee wahalifu wanapokamatwa au jamii isiwe reluctant, yani ikae bila kushiriki kamilifu kuhakikisha serikali inachukua hatua, yani kwa maana ya kutoa ushahidi au kutoa taarifa kamili. Lakini niende mbali kidogo ya kwamba jamii inapobaini watu ambao sio wa kawaida kwenye mazingira yao itoe taarifa haraka ili yazuiliwe haya mauaji, kwa kubaini labda mgeni amekuja kwenye jamii yao ambao hawamfahamu, au kuna vituko vinaendelea, mtu ambaye kuna matukio yanaendelea kadhaa kadhaa na kutia mashaka. Mashaka peke yake yanaweza kafanya kuzuia uhalifu kuliko kusubiri mpaka tukio limekwishatokea. Lakini pia mimi naomba nishukuru serikali na vyombo vya ulinzi na usalama kwamba sasa wameanza kuchukua hatua ya hawa watu wanaobainika. Inajulikana inakuwa ni watu wa karibu sana, kwa maana mtoto Dominika amelawitiwa na baba yake mzazi, na hata tukio la Mkonze inaonekana ni mtu wa karibu wa marehemu na yule mtoto. Tunaishukuru serikali kuanza kubaini vitu hivyo, na sisi tunaiomba sana serikali iendelee kuchukua hatua kali kwa watu hawa, na tunapiga kelele sana kwa bunge letu la Tanzania kwamba sasa Lifanye mabadiliko ya sheria. Sheria hii ya miaka 30 inavyoonekana haitoshi, ndio maana matukio kufunga miaka 30 inaonekana haitoshi, ndio maana matukio haya yanaendelea. Sheria ibadilishwe iwe kali zaidi ili watu hawa waweze kusimama kabisa kufanya vitukio hivyo. Lakini pia rai nyingine niliyo nayo mimi ni kuiomba serikali ifanye operation kama ilivyofanya Rufiji. Rufiji kuwa na operation Rufiji ambayo ilikomesha yale mauaji mara moja. Nafikiri Dodoma pia tunahitaji operation Dodoma ambayo itaweza kusimamisha matukio haya ili yaweze kusimama kabisa. Hiyo ndio rai yangu kwa serikali.